Swala la kutelekezewa watoto, cha kwanza tujue huyo mtu yuko kwenye ndoa katelekezewa watoto. Cha pili, labda aliamua tu kuzaa akitegemea au akiwa na matumaini kwamba nitalelewa au nitaolewa na huyu mtu au nitakuwa mke wa pili wa huyu mtu.
Mm.
Lakini wakati mwingine siku hizi kuna kauli inatembea, sponsor.
Mm.
Alizaa naye kama sponsor ili kumtunuku, yani amemtunuku zawadi.
Mm.
Kwa hiyo sasa inapofika mahali kwamba huyu mtu alikuwa na lengo naye kwa labda ni starehe, maisha yapite, au alikuwa na lengo labda ya kumwoa, baada ya mimba tu anakuambia akaniacha.
Mm.
Kwa hiyo lile lengo la kuzaa, je, mabinti wanapata elimu kwamba unakoelekea huku kuna matokeo haya? Mabinti wanaogopa mimba kuliko hata ukimwi kwa maisha tulionayo kwa sasa. Kwa anakuambia atatumia P2, atatumia P2, kuna muda P2 zinafeli. Kwa hiyo ni wito pia kwa wale vijana ambao hawajaoa kwamba hata unapomuoa binti anakuambia ndio hajawahi kupata ujauzito, lakini hujua ametoa mimba ngapi.
Mm.
Ni sawa anakuambia mimi ni salama, mimi sina maambukizi, sina nini, kwa sababu wengi wanakimbilia kukwepa kwamba sina maambukizi. Je, swala la uzazi likoje? Unaoa mke ambaye yuko tayari kutunza watoto wako? Unaoa mke ambayo leo kesho haupo, atastahimili kulea wale watoto wako? Tuje kwa huyu mzazi ambaye yupo, baba na mama wapo, lakini mwisho wa siku kuna watu wako kwenye ndoa. Sisemi tu ni wale ambao wako kwenye ndoa ndio wametelekezewa watoto.
Mm.
Kuna watu wako kwenye ndoa na wametelekezewa watoto na yuko humo ndani baba.
Na wametelekezewa watoto. Mm. Ndio.
Sio kwamba ameondoka. Kutelekezewa imaanisha ameondoka, anaweza akawa yumo ndani lakini majukumu yote
Na ametelekeza watoto.
Mm. Anafanya.
anayabeba mama.
Jana na leo. Jana na leo.